Karibu ForumCC TV. Leo tunakuletea kwa kifupi kauli za wananchi kutoka wilaya za Chamwino na Mpwapwa mkoani Dodoma, ambao ni sehemu ya wanufaika wa mradi unaolenga kuhimili na kukabiliana athari za mabadiliko ya tabia nchi katika sekta za kilimo na mifugo. Kumefanyika mkutano ambao ulikuwa ni wa tathmini ya miezi 6 ya utekelezaji wa mradi. Wananchi, viongozi wakiwemo viongozi vijana, wametoa kauli zao kuhusu manufaa walioyapata kutokana na utekelezaji wa shughuli hizo, lakini pia umuhimu wa mkutano wa leo.
Kwa majina naitwa Kaenda Hela Mwanika, Mheshimiwa Diwani, kata ya Chipogolo, wilaya ya Mpwapwa, mkoa wa Dodoma. Leo tulikuwa kuna kikao cha ForumCC kuzungumzia mabadiliko ya tabia ya nchi. ForumCC imekuwa na wadau wakubwa wa mazingira. ForumCC wameweza kuhamasisha ukijani zaidi, wenyewe wanasema go green. Lakini sisi kama viongozi tumeahidi kushirikiana nao kwa ajili ya kulinda mazingira. Elimu tulioipata mwanzo tumeweza kwenda kuitoa kwenye jamii zetu, na bahati nzuri jamii zetu zimeweza kuielewa. Sasa hivi tunachozungumzia katika vijiji vyetu, maeneo yetu, watu sasa wanahamasika kupanda miti, wanalinda mazingira, miti ya asili sasa iko vizuri. Lakini hizi zote ni juhudi za ForumCC. Tunaahidi kutoa ushirikiano na ForumCC kwa namna watakavyohitaji. Na sisi kama viongozi na nawasihi viongozi wenzangu, basi tuweze kutunza mazingira maeneo yetu yote tulipo, ili kufanya mabadiliko ya tabia ya nchi sasa kwa namna hali ilivyo iweze kuwa sawa, irudi kama zamani.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Robert Jessica Daudi Mauya, Mheshimiwa Diwani kata ya Mtera, wilaya ya Mpwapwa, mkoa wa Dodoma. Leo tulikuwa na ndugu zetu wa ForumCC katika ukumbi huu wa Chamwino. Tulikuwa tunajaribu kuangalia toka mradi wetu umeanza tumefikia wapi, lakini katika tathmini hii imeonekana tulikoanza tumeanza vizuri mpaka leo tuko vizuri. Tunawashukuru sana jamaa zetu wa ForumCC. Serikali iendelee kuwapa ushirikiano ili waweze kutufanikishia zaidi, maana tulikuwa hatujui maana ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini leo tunajua na jamii yetu inajua, mradi unaenda vizuri. Athari za mabadiliko ya tabia nchi tunajua, lakini pia kuna fursa ambazo zinatokana na mabadiliko ya tabia nchi, watu tumejifunza, tumeelewa. Kwa hiyo niwatakie kila la heri ForumCC, waendelee kuwa nasi mpaka hapo tutakapofika mwisho ili tuweze kupata mafanikio zaidi.
Kwa majina naitwa Mbipile Martin Fweda, natoka Muungano, kata ya Chipogolo, wilaya ya Mpwapwa. Umuhimu wa tathmini ya kikao cha leo, kuna baadhi ya maelezo ambayo tulikuwa tuyapata kutoka mwanzo mpaka leo hii, ambayo tathmini ya kikao mambo yanaenda vizuri mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ForumCC imetusaidia sisi wadau watu wa Muungano kwa upande wa tulichojifunza siku nani kule kwetu kwa ajili ya kulinda mazingira namba moja, alafu cha pili kupanda miti. Kwa hiyo baadhi ya vingine wataendelea nao wahusika, lakini pia imeshatusaidia kuanzia hivi sasa, baadhi ya vitu fulani tumeshaanza kuviamsha na vinaenda sawa.
Mtazamaji wa ForumCC TV, nadhani umesikia kauli za wadau mbalimbali kutoka wilaya ya Mpwapwa. Lakini je, washiriki na wanufaika wa mradi huu kutoka wilaya ya Chamwino wanasemaje? Hebu tupate kumsikia Mheshimiwa Diwani kutoka wilaya ya Chamwino ambaye yuko pamoja na kiongozi kijana ambao pia wao wanaongelea kwa upana kuhusu faida na manufaa waliyopata kutokana na mradi huu, lakini pia matarajio walionayo katika shughuli za utekelezaji wa mradi huu katika siku zijazo.
Kwa majina naitwa Farida Maulidi Ramadhani, ni diwani wa kata ya Zagiro. Umuhimu wa kikao chetu cha leo na ForumCC. Baada ya kufanya vikao na ForumCC kwa muda, kwa kikao cha leo nimeona ni cha muhimu sana kwa yale ambayo tulikuwa tumejifunza huko nyuma. Kwa kikao cha leo tumekaa hapa kwa ajili ya kuona nini tumefanya, tumefikia wapi. Lakini nimeona kile ambacho tumeweza kujifunza kuna ufanisi mkubwa kule kwenye jamii, kwa sababu watu walikuwa hawana elimu ya uhifadhi wa mazingira. Sasa hivi hiyo elimu imefika kila mahali, watu wamepanda miti. Lakini pia upande wa kilimo watu walikuwa wanapanda, wanachukua mbegu, wanachota tu mahindi bila kujali kwamba Hii ni mbegu nzuri ama ni nini, walikuwa wanapanda tu, lakini kupitia elimu hii na namna ambavyo tumewaelimisha jamii, sasa hivi mbegu ambayo wamepanda sasa hivi ni mbegu nzuri. Kwa hiyo ForumCC mimi nawashukuru sana, wametusaidia kuelimisha jamii na sisi wenyewe tumeelewa yale ambayo tulikuwa hatuyaelewi.
Kwa majina naitwa Claudi Selemani Simoni, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Zajirwa, halmashauri ya wilaya ya Chamwino. Umuhimu wa washiriki au waathirika wa mabadiliko ya tabia ya nchi na wawezeshaji kutoka ForumCC umekuwa ni mkubwa sana kwenye jamii zetu. Moja, kwanza wamegusa kiasi kikubwa sana cha vijana ambao ni waathirika wa mabadiliko ya tabia nchi, lakini watoto, wafugaji, wakulima, LGAs na watu wengine kama hao. Kutokana na elimu ya inayotokana na ForumCC ya mabadiliko ya tabia nchi imetusaidia kwa kiasi kikubwa, hasa jamii za wafugaji ambapo mpaka sasa wamefikia takribani wafugaji 50, vijana 171 na wakulima 251. Kwa kipindi cha miezi 6 ForumCC imefanikiwa kufikia idadi hiyo ya watu. Hata hivyo, imesaidia kwa kiasi kikubwa elimu ya tuliopata ya mabadiliko ya tabia nchi kuhakikisha wananchi au waathirika wa mabadiliko ya tabia nchi wanaelewa taratibu za kukabiliana na mabadiliko hayo ya tabia nchi, lakini pia wawezeshaji kutoka ForumCC kufikia angalau asilimia fulani ya malengo yao ya mradi. Hivyo basi, mimi kama miongoni mwa vijana lakini LGAs na wanajamii tumepata umuhimu mkubwa sana wa elimu hii ya mabadiliko ya tabia nchi inayotolewa na ForumCC, ambapo sasa wananchi wetu kwenye vijiji vyetu wanaelewa sasa ni kwa namna gani wanaweza wakakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia jamii inaelewa ni kwa namna gani mabadiliko ya tabia nchi yanaweza yakaathiri kipato chao, lakini pamoja na maisha yao kwa ujumla. Hivyo basi, mimi niwaombe ForumCC waongeze ufanisi kwenye kutoa elimu, lakini pia elimu ifikie watu wengi kwa kiasi kikubwa, ikiwa ni makundi yote ambayo muhimu: watoto, kina mama, vijana, wazee na makundi ya wafugaji, wakulima pamoja na CBOs. Kutokana na uwepo wa ForumCC kwa hiki kipindi cha miezi 6 umesaidia wananchi wetu kwenye maeneo ya vijijini, hasa katika kijiji cha Zajirwa, kuelewa umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Kama vile wananchi wameepuka ukataji wa miti ovyo, lakini pia wananchi wana elimu kuhusiana na namna gani waendane na nyakati za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mfano, mabadiliko ya tabia nchi yamepelekea kuwepo kwa vipindi tofauti tofauti vya mvua, ambapo sasa kutokana na hii elimu ambayo imetolewa kwa wakati kwenye hiki kipindi cha miezi 6, ambao ni kipindi kilikuwa ni cha msimu wa mvua, wananchi wetu au jamii zetu zimeelewa ni umuhimu gani, kuna umuhimu gani wa kupanda mbegu ambazo zinastahimili mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia ni za muda mfupi. Hata hivyo, kutokana na elimu tunayoipata na watu wa ForumCC inasaidia wafugaji wetu pia kuelewa ni kwa namna gani sasa wafuge kisasa kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo basi, kwa ushauri wangu mimi kama afisa mtendaji wa kijiji na kijana ambaye tunaathirika sana na mabadiliko ya tabia nchi, ninawashauri hao ForumCC waendelee kutoa hii elimu katika kipindi chote hiki cha miaka 2 ambacho wamelenga kufikia angalau basi wanufaika au waathirika 1050. Basi waendelee kufanya hivyo na waendelee kutoa hii elimu kwa ajili basi ya kuisaidia jamii yetu ya Kitanzania, hasa katika halmashauri ya wilaya ya Chamwino pamoja na Mpwapwa.
Mtazamaji wa ForumCC TV, nadhani umeyapata mengi kupitia sauti za wanufaika wa mradi wetu. Endelea kufuatilia kurasa zetu, lakini endelea kuangalia ForumCC TV ili uweze kuyapata zaidi Ambayo yanatokana na shughuli zetu katika wilaya za Mpwapwa na Chamwino. Lakini si hayo tu, utapata taarifa, utapata elimu na namna ya kuwa sehemu ya kukabiliana na athari ya mabadiliko ya tabia nchi hapa nchini Tanzania. Endelea kufuatilia ForumCC kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter, lakini pamoja na hapa ForumCC TV ili uwe sehemu ya mabadiliko tunayotarajia katika nchi yetu, hususan katika muktadha huu wa mabadiliko ya tabia nchi.